Naam, ni Jumatatu na tunaye mwanaspoti wetu Idi Ligongo yuko tayari kabisa ndani ya nyumba kutuarifu yanayojiri viwanjani. Kazi kwako.
Asante sana Mary, naamini weekend yako ilikuwa njema kabisa. Basi ngoja tuelekee katika viwanja vya michezo. Daniil Medvedev kutoka Russia amefuta ndoto za Novak Djokovic na kumaliza msimu wa mwaka huu wa tennis kwa kuchukua ubingwa wa mashindano yote makubwa ya tennis kwa kuchukua ubingwa wa US Open. Medvedev ambaye aliwekwa katika kundi la pili katika mashindano hayo alifungwa katika fainali mbili za mashindano makubwa, lakini katika fainali hii alisema kamwe haiwezekani na akamfunga Djokovic kwa seti 6-4, 6-4 na 6-4. Djokovic ambaye ni kinara duniani katika orodha ya wachezaji wa kiume wa tennis ameshashinda ubingwa wa French Open na Wimbledon kwa mwaka huu, ambaye pia alikuwa akisaka kuweka rekodi ya ushindi wa 21 wa mashindano makubwa kwa wanaume. Endapo angeshinda ingemweka juu zaidi ya wapinzani wake Roger Federer na Rafael Nadal kwa kuwa na idadi kubwa ya ubingwa. Wakati pilau la Djokovic likitiwa mchanga, ni kwamba Emma Raducanu ameelezea kufurahishwa na mashabiki wake kote duniani baada ya kutoa ubingwa wa US Open kwa wanawake siku ya Jumamosi jijini New York. Raducanu alitoa shukrani zake kwa mashabiki kwa kutumia lugha ya Kimandarin kutoka Uchina. Raducanu ambaye ana umri wa miaka 18, mama yake ni Mchina na baba yake anatokea Romania, lakini alizaliwa Toronto, Canada kabla ya kuhamia London akiwa na umri wa miaka 2. Mashabiki wake wamefurahishwa na ushindi wake wa kwanza wa US Open katika umri huo mdogo, ambapo alimshinda Mkanada Leylah Fernandez kwa seti 6-4, 6-3 na kuweka historia ya kwanza ya mtu aliyefuzu kwa mara ya kwanza kushiriki mashindano hayo kutoa ubingwa. Vilevile ameweka historia nyingine na kuwa mwanamke wa kwanza Mwingereza kushinda ubingwa wa mashindano makubwa ya tennis kwa wanawake toka mwaka 1977 aliposhinda Virginia Wade. Tukisonga mbele ni kwamba Lewis Hamilton amesema vifaa vya usalama katika mbio za magari za Formula 1 ndizo zilizookoa maisha yake baada ya kupata ajali katika mbio za Italian Grand Prix. Dereva huyo mwenye umri wa miaka 36 aligongwa na dereva wa timu ya Red Bull Max Verstappen. Vifaa vya usalama vinavyojulikana kama halo vilimwezesha Hamilton kutopata madhara makubwa katika ajali hiyo ambayo imezua mjadala mkubwa kwa mashabiki wa Formula 1 duniani. Hamilton amesema anashukuru ametoka salama na kwamba yuko mtu ambaye anamwangalia. Tukirejea hapa Marekani ni kwamba msimu sasa wa ligi ya American Football NFL umeanza kwa kushangaza kwa mchezo wa Kansas City Chiefs kuifunga Cleveland Browns huku Pittsburgh Steelers ikishinda kwa kutoka nyuma ya mchezo dhidi ya Buffalo Bills. Cleveland Browns ilitarajiwa kushangaza mashabiki wa NFL, lakini umahiri wa Patrick Mahomes wa Chiefs ulifanya timu yake iliyokuwa nyuma kurejea mchezoni na kuchukua ushindi katika uwanja wake wa nyumbani wa Arrowhead. Browns ni wapinzani wakubwa wa Chiefs katika kanda ya AFC kwa mwaka huu, ambapo katika mchezo huo ilikuwa ikiongoza kwa pointi 22-10 mpaka wakati mapumziko, lakini mchezo uliporejea Mahomes ambaye ameshacheza Super Bowl katika miaka miwili mfululizo iliyopita alibadilisha matokeo na Chiefs kushinda 33 dhidi ya 29 za Browns. NFL imerejea hiyo, Mary Mgawe. Mambo ni mengi kwelikweli hapa Marekani, lakini vile vile kipute cha soka, kama wewe una michezo huwezi kukosa cha kufanya.
Na mimi na hakika kabisa utafuatilia kwa karibu NFL ili tupashe zaidi katika Duniani Leo.